Unakuta mtu unamuuzia gari, kesho anaposti jipya, wewe mwenyewe ndo unashangaa imekuwaje, mbona ile gari ilikuwa limeshasajiliwa kila kitu. Sasa huwezi kuwataja, ni siri ya mtu, maana ukishataja hapa biashara unaua.
E bwana, katika mwendelezo wa kuzitafuta zile exclusive interview na watu mbalimbali, wafanya biashara mbalimbali, celebrity na watu ambao wanajihusisha kwa namna moja au nyingine katika kutafuta riski na kuendesha maisha yao kwa kufanya harakati mbalimbali za kibiashara. Leo tupo na bingwa wa magari used maarufu sana mtandaoni, moja kati ya kijana ambaye jina lake hivi sasa linashika sana vichwa vya habari. Bingwa wa magari used, kwa mtu ambaye anakutazama leo kwa mara ya kwanza, ni mtu wa namna gani?
Ase, katika watu ambao labda umekutana nao, mimi naweza nikajielezea, mimi ni mfanyabiashara wa magari, nawasaidia watu kupata magari kwa bei rahisi, naweza nikasema ndio iko kitu ambacho mpaka wewe umeifanya umekuja kunioja hapa sasa hivi.
Na umesema magari kwa bei rahisi. Moja ya posti zako ambao watu wanaitazama sana, umesema kwamba unatamani siku moja uwe muuza magari mkubwa sana kwenye nchi hii, utoke loko uweze kwenda hata international kama ikiwezekana, kwa sababu kama bandari tunayo ambayo watu wengine wanakuja nchini kwetu kuagiza magari. Sasa sisi tunakwama wapi?
Mimi nafikiri hapo naweza nikashauri kwa viongozi wakubwa kwamba kitu kikubwa ambacho nachokiona sisi kinatukwamisha ni kwenye swala la ushuru. Umenifuata eh? Sisi tunaagizisha gari kule, labda let's say nakutolea mfano milioni 10, inakuja mpaka Tanzania unapewa ushuru wa milioni 10 ile ile inakuwa milioni 20, sawa? Mtu wa Kenya anaagizisha gari milioni 10, akija huku ananunua milioni, analipia vile vile ushuru milioni 10. Kwa hiyo hakuna tofauti kati ya mtu wa ndani na mtu wa nje. Kwa hiyo hana sababu ya yeye kuja kuagizisha labda kwangu au kwa mtu, anaona bora agizishe tu kule moja kwa moja, yake fika hapa analipa ushuru, gari inafanyaje, inaondoka. Lakini sisi kwetu pangekuwa, sababu tumepewa fursa, tumepewa nafasi kwamba sisi hapa wa Tanzania ambao tunafanya biashara za magari tuwe tumepewa kipaumbele cha kulipa ushuru kidogo, nikiwa namaanisha hapa sisi priority kwa sisi, kwa sababu bandari yetu tunaitumia. Gari ikifika hapa Bongo, badala ya kulipa milioni 10 tu tunalipa milioni 7. Mtu wa nje awe analipa milioni 10. Kwa hiyo sasa badala ya mtu sasa kuja kulipa moja kwa moja atanipitia mimi. Kwa sababu sinalipa bei rahisi, basi mimi nataka gari zangu 10, hivyo tunaanza kupeleka nchi tofauti tofauti na kufanyaje na kupata majina. Kwa hiyo kitu kitachosaidia kwetu sisi ni kutupunguzia ushuru kwa ambao tuko ndani, lakini kwa watu wa nje mzigo vile vile. Hapo sisi tutakuza jina letu, kwa sababu wao unakuta wanaagiza tu direct, wanalipa ushuru, wanaondoka hapo. Hiyo changamoto tajiri.
Kuna kitu kimoja ulikigusia kwamba baadhi ya wafanyabiashara kwenye biashara hii ya kuuza magari au kuagiza magari wamekuwa wakiongeza sifuri mbele.
Niseme yani bei inakuwa ni kubwa sana. Yaani mpaka wewe mwenyewe muda mwingine muuza magari unaogopa, unaona hii inakuwaje, unajiuliza. Kwa sababu kama unataka kugundua iko kitu, tafuta gari aina moja. Kwa sababu mimi natafuta labda sema ambayo hana majina, yenye majina wengi sana kwa nafahamu ambayo hana majina. Sasa mimi natafuta Audi labda Q7, watu hawajui bei. Ukitoka hapo ukipita showroom 10, kila showroom unakuta bei yake. Mwingine kubwa, mwingine chini, mwingine katikati, mwingine zaidi. Sasa tukitaka tuende vizuri inabidi tuwe na bei nzuri kwa Tanzania wenzetu. Sio kila gari upate faida mengi, atakuwa tupate faida kidogo. Huyu anachukua gari na huyu anaondoka, ndio maisha yanavyotakiwa. Sasa muda mwingine sisi tunaogopa kuposti gari hizi ambazo kushindana na soko, kwa sababu mfano kama mimi kuna watu labda ashai kuniface, bwana usifanye hivyo, unaua biashara za watu wengine. Yaani kitaka kupost kwenye uhalisia, manake watu wengine hawataweza kununua magari sehemu nyingine. Najua kabisa hii gari mpaka inafika hapa milioni 17, mimi naweza kusema nauza milioni 18. Umenipata hapo? Wewe unauza milioni 22 hapo, unajua ni kitu gani kinachotokea? Watu watalala njaa. Watu wana magari yake 20 kaleta nauza. Inabidi tu ukae kimya uendelee. Kwa hiyo unatafuta njia nyingine ya kuwashauri, jamani, hapa tulipofikia tusinanio, tusiongeze, tuwe na mbinu nyingine ambayo tulete bei ambayo unampa Mtanzania mwenzio. Ukisema uongeze, ndio hivyo changamoto, tunakuwa kwenye soko sasa, kila mtu ana bei yake, anakurupuka tu.
Kwenye baadhi ya moja ya posti zako watu wakasema kwamba huyu bingwa wa magari used huyu Huyu nani huyu? Kwa maana umesema kwamba wewe ndio mtu wa kwanza kuwahi kutokea hapa Tanzania kuleta Discover 4, ukaitaja milioni 38 pale.
Ni mimi tu, hamna mtu mwingine. Na hiyo kama hata sasa hivi nakupa assurance, nenda katafute. Hakuna mtu anaweza kuuza kwa sababu ya bei narudi pale pale. Watu wanaposti magari bei kubwa. Mimi nataka kila mmoja aweze kusema, kila mmoja aweze kupata, inabidi bei zako ziwe kidogo, faida kidogo. Ndio maana mimi ndio mtu wa kwanza nikaita Discover 4 nikaongea na watu wamepigia simu nyingi na watu hawaamini hadi sasa hivi. Naambia jamani, hii gari ni milioni 38, watu wanauza milioni 50, milioni ngapi? Ni bei zeni kubwa, ila mimi bei zangu huwezi kupata sehemu yoyote. Hilo nahakikisha nikuuzia mimi gari hapo kishindwa kwangu. Na wateja wengi hata hivyo nawaambiaga, tajiri ukiondoka hapa haupati hiyo gari.
Akiondoka kwako?
Yaani umekuja kuulizia gari hapa, nikakupa price.
Yeah.
Ukitoka hapa sehemu nyingine upate kwa hiyo price.
Labda urudi kwako. Labda arudi tena kwako.
Labda rudi tena kwangu.
Bwana, kuna clip moja imeenda sana viral, watu wameizungumza sana. Wakasema kwamba pengine biashara au kwenye ushindani wa kibiashara unabaki kwenye biashara, sio kwenye maisha ya watu ambao wanaiendesha ile biashara. Kwa maana Doto Magari influencer inaonekana ni mtu ambaye unafahamiana naye sana. Ni mtu ambaye naye anafanya kazi hizi hizi. Pengine tulitegemea kwamba uwepo wa sama, msielewane, labda mchafuane, kila mtu avutie kamba kwake. Lakini mwisho wa siku mmekuwa kitu kimoja, mmeungana kuendeleza biashara hii. Mwisho wa siku biashara sio ugomvi. Pengine hii kwa kwamba imekujenga kwa namna gani, na kwa nini watu hawajafikiria negative, nyie mmekuwa positive katika njia nyingi sana?
Kitu nataka nikupe leo siri moja. Sisi ambao tunauza magari, sisi tunaitwa madalali.
Yeah. Ndio.
Hii biashara ya magari haitaki elimu.
Yeah.
Mara nyingi tumefanya hizi biashara tumeanzia kwa mtaa.
Ndio.
Yaani mtaa kwa mtaa. Unajiongeza, unadalalia kitu, maisha yanafanyaje? Yanaenda mdogo mdogo. Kwa sisi maisha yetu aliyotujenga kimtaani tumeishi kiudugu. Mfano mimi Doto Magari namjua toka tuko chini ya miti kabla hata hajakuwa maarufu. Unaona, tunafahamiana. Kwa hiyo leo kaja kupata jina bado mwana ananitaga mjomba mjomba. Ananiita hivyo kwa sababu sisi tumeshafahamiana toka before. Kwa hiyo sisi tunaishi kwenye maisha yetu ya udugu. Sio matajiri labda tumeinvest hapa pesa, ka invest pesa ndio tuanze kuvimbiana, sio kufuta hivi, sisi hamna. Wewe ukipata hiyo. Na mimi muda mwingine unaona naenda kwa Doto nanunua magari, ndio maisha yetu sisi. Hatuna hata makuu. Sisi tunaendelea hivi kusapotiana mpaka pale kila mmoja anapofika malengo yake. Lakini hatuna maisha ya kushindana kwenye soko.
Unafikiri kuungana inaepusha vitu vingi kwa namna gani? Yaani ukiweka chuki pembeni, mkaweka umoja, mkaamua kufanya biashara kwa pamoja. Hii inaepusha vitu vingi kwa namna gani? Au pengine kuna watu kwamba wanataka ile dabi iwepo, ushindani wa sama, ndio mtu aje mimi nanunua huku, mimi nanunua kule. Au pengine pia inaweza ikakata wateja au ikaongeza soko la wateja kuja kufuata huduma.
By the way, hapo kuna kitu umekiongea ni cha muhimu sana. Mimi nafikiri kuungana itaongeza mauzo na soko. Kwa sababu sisi tunauza magari, kuna wengine wenye elimu, wengine hawana elimu. Kuna wengine tunashauriana, bwana hapo ulichokifanya hapa hakiko sawa. Kwa hiyo kama tunaungana tukishare experience, ukashare experience yako na mimi nikashare experience yangu, tunapata target ya sisi kuwauzia magari. Mfano mimi naweza nikasema tena namba moja ambao kuaminisha watu kama kumiliki gari sio kitu. Yaani mtu yote unaweza kumiliki. Zamani watu walikuwa wakiuza magari, anaaminisha watu kwamba kumiliki gari ni kuwa na pesa nyingi. Kumbe hakuna. Kwa hiyo mimi nashauri tuendelee kuungana ili mauzo yaongezeke, hata kama sio magari, hata wengine wanaofanya biashara. Kama anafanya biashara kwa umoja, lazima mchezo uende, kwa sababu kuuza magari sio rahisi. Unaongelea milioni 70, unaongelea milioni 60. Kwa msipokuwa na umoja mambo hayaendi. Na mimi ndio maana kutaka muda mwingine mteja anakuta gari kwa Doto, amtafuti Doto, anatafuta mimi. Na kuingizia ile nenda kachukua ile gari unaenda.
Ukiambiwa umzungumzie Doto Magari, sasa tukitoa biashara zenu, Doto kwako ni mtu wa namna gani?
Doto mjomba. Yaani ukisema mjomba ni mama. Yaani Doto ni mtu ambaye amekuwa mtaani. Unajua watu wenye akili kubwa ni wale watu ambao wameishi mtaani. Ana experience maisha yanakuwa vipi. Sawa? Anajua maisha yanakwenda vipi. Kwa hiyo Doto ni mtu wa masiala. Yaani anaongea lakini ndo hawezi kuongea in serious kwamba akakwambia bwana kitu fulani. Yeye anavyoongea vile ndo inawezekana kana anaongea ukweli. Kama unabisha hata misemo yake mingi unakuta inatumika kwa watu kwenye kufundisha vitu. Unakuta anaongea mambo mengi lakini kwenye point ni kwamba anafanyaje? Anaelimisha watu.
Yeah.
Yaani ni mtu ambaye anajua lakini The way jinsi ya kuexperience, yani kuexpress kwa watu, hawezi kuexpress kwenye userious, anaongea.
Yeah.
Yani Doto ni mtu wa kuongea sana.
Ni kama ana entertain
Anaweza kaongea vitu vingi, lakini anavyoongea ndo jinsi alivyo. Sasa yule anavyoongea vile sio kwamba labda kwenye kamera ndo yuko vile vile.
hadi kwenye uhalisia wake.
Hadi kwenye uhalisia ni utoe kamera tubaki wawili, ni anaongea vile vile. Yaani huyo ndo jinsi alivyo, hata toka hata haja kuwa maarufu hivi. Lakini mitandao ilivyokuja hivi, baada tu kushuti ndio ikaonekana kumbe ana kipaji, kumbe ndo jinsi alivyo vile. Ndo jinsi alivyo vile vile, hana shida yule.
Kuna watu wanauliza, bwana huyu bingwa wa magari used inaonekana anakuja kwa kasi sana kwenye hii biashara, kwa maana alikuwa Doto Magari, ghafla ukamwona akiwa na DC wa Instagram Mwijaku, na ilikuwa ni moja ya video ambayo ilikuwa na tabasamu, yani watu kulikuwa na furaha nyingi sana. Pengine hii kwako inakuongezea nini kwenye biashara zako unapokutana na watu ambao tayari wana ushawishi kwenye jamii, wana mvuto, watu ambao wanaonyesha pia kukuamini, watu ambao wanasupport biashara yako kwa namna moja hata ya kuipromote au kufanya nini? Hii pia imekuwa inakuongezea kwa namna gani na watu na imani yao inakuwa kubwa kwa namna gani, na wewe unakuwa proud kwa namna gani jinsi kwamba watu wanavyoengage?
Mimi nashukuru watu wengi walikuwa wananiomba kwa mara ya kwanza. Watu wengi walikuwa wananiomba kuja kufika hapa ofisini. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa mtu wa kwanza siwapi ruhusa, kwa sababu target zangu nilikuwa nazitaka zimefika. Lakini sasa hivi niko na malengo makubwa, lazima ndugu zangu niwakaribishe, waambie bwana magari tunaenda hivi, kwa sababu nishafanya biashara na wasanii wengi na sijawahi kupost wala nini. Nishauzia magari nikamwambia bwana nendeni. Lakini kwa sasa hivi watu wanakuja kwa sababu washajua mimi natoa huduma za magari, mimi sitangazi gari, mimi nataka wewe umiliki. Ndio maana muda mwingine naambia tajiri rahisi hivi na hivi. Kwa hiyo sasa hivi nafurahi sana ndugu zangu wanakuja na wengi tu watakuja hapa, ili mradi tufikishe lengo letu kwa Watanzania wenzetu kwamba kila mmoja aweze kufanyaje kumiliki gari. Hapo tutakuwa tumewini, kwa sababu hata mtu yeyote mimi natamani nimuone anaendesha gari, kwa sababu sio kitu kikubwa labda cha kutisha mtu, ni jambo tu la kawaida.
Na ndio maana wanasema hayajaandikwa majina ya watu, mtu yote anaweza kumiliki.
Kila mtu yoyote, hata kama unauza machungwa, mtu yote unaweza, kwa sababu mimi nishashuhudia mtu na unashangaa, hii sasa imekuwaje? Sasa siwezi kumtaja hapa, inawezekana nikataja ikaibua mambo mengine, lakini wengi wanakuja na unakuta mtu unamuuzia gari, kesho anaposti jipya, wewe mwenyewe ndo unashangaa imekuwaje, mbona ile gari ilikuwa limeshasajiliwa kila kitu. Sasa huwezi kuwataja, ni siri ya mtu, maana ukishataja hapa biashara unaua. Labda uwekee siri tu.
Wewe msanii gani unatamani kufanya naye kazi? Kwamba unasema ndio hii ni biashara, nataka nifanye kazi na wengine, kuna mmoja mimi natamani nifanye naye kazi, nimpe huduma hii ya magari.
Yes. Katika hilo naweza nikaongelea kiukubwa. Mimi sihitaji kwanza kufanya kazi na msanii, lakini ninatamani nifanye biashara na wasanii ambao wameendelea. Unajua unajisikiaje kwamba labda let's say Diamond Platnumz, kwa sababu yeye ndio yuko kwenye level kubwa, sawa eh? Akaja kununua gari kwangu. Wewe mwenyewe hata mwenyewe umeona umefurahi. Unajisikiaje? Yaani ni kitu ambacho kinaweza kikastaajabisha, lakini tunasapotiana Watanzania kwa Watanzania. Unajisikiaje iko kitu? Wewe mwenyewe si umeona kwamba ni kitu ambacho kinafurahisha. Sasa tukishafanya hivyo, nafikiri ni kitu kimoja ambacho kitatufanya sisi tufanyaje tuweze kufika malengo.
Na ndoto zako ni kuwa international, kwa maana umemtaja Diamond kwa sababu ni kama icon kwenye industry ya muziki wetu hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Pengine ndoto yako ni zaidi hata ya Diamond, ila kwa kwanza tuwapate hao ambao wamelishika soko la muziki la Tanzania au celebrity wakubwa, kwa sababu watajenga imani kwa mashabiki kwamba bingwa wa magari used anafanya biashara na watu ambao wakubwa, kwa maana ni uaminifu na inaonekana biashara yake ni kwamba ni vitu ambavyo vipo kikamilifu. Hii pia huwa inaongeza mvuto, kwa maana sio mbali na ulipo kutokana na kule ulipotoka. Hii unaiona ikiwa inakaribia ndoto yako kuitimiza, itakuchukua muda gani?
Kwanza kufanya nao kazi ni mwakani.
Mwakani.
Mwakani tunaanza kuwaona wengi tu, kwa sababu nitaanza kuleta gari za aina ambao wao wanazitaka. Zamani nilikuwa nadili na maskini wenzangu, naanza kuwapa gari ya maskini, lakini mwakani nitaanza kuwamixia.
Utazikuta Lamborghini za kutosha.
Gari kali ambayo mtu alikuwa anafikiria kwamba hii gari kuipata ni kipengele, lakini hapa ataikuta.
Rolls Royce utazikuta huko.
Na afu bei zetu tutauza vile vile na 800,000.
Ah, bwana wewe. Bei zile zile.
Bei ni zile zile tu rahisi, kwa sababu kitu ambacho kitachoongeza sana ni bei kubwa. Watu ndio kwamba naongeza sifuri mbele, gari inaonekana bei kubwa, kumbe hamna kitu.
Pengine tumalizie na hili hapa hili. Ulianza kama ndoto, leo unaziishi ndoto na kuna ndoto nyingine zimekuja baada ya ndoto moja kutimizwa. Mwisho wa siku tukishafanya biashara kwamba unahitaji kila mtu kwamba anufaike kwa upande wake. Ukiacha biashara ya magari, pengine kipi ambacho unatamani kukifanya nje ya hiki?
Ukiachana ni mambo ya gari,
Magari kuwekeza sasa. Unasema kwamba mimi kingine nakitamani hapa na kuniwekeza huko na kuniwe bingwa hivi vitu.
nishaanza na unga.
Aha.
Nimebezi kwenye chakula kwa sababu sisi Tanzania nimeona kitu kingine kinakuwa changamoto ni chakula. Sasa mimi na mpaka sasa hivi naumiza kichwa, nitafanyaje chakula ambacho chakuleta mimi kiwe cha bei rahisi? Yaani kama nitaleta chakula, kama nitauza unga, kama let's say unga ya sembe utakuwa bei rahisi kuliko ingine. Ndio kitu ambacho nakiwaza hadi sasa hivi, na nafikiri nitafanikiwa soon. Yaani nitakuwa nauza unga ambao watu na watu walalamika njaa. Labda sijui itakuwaje kwa sababu itakuwa bei rahisi.
Yaani wewe ndoto zako ni kwamba kitu chochote utakachokifanya kiwe ni affordable price.
Kiwe rahisi kwa kila mtu, ili nisimtese mtu, kwa sababu unatafuta nini sasa? Sasa hivi kitu gani ambacho unachokitafuta kwamba yani bora wewe upate na mimi nipate, lakini nikisema nianze kuuza mabei makubwa na kwa changamoto. Kwa hiyo mimi kwangu tunatembea na bei rahisi tu, hata iwe gari gani, lakini tutauza bei rahisi hivyo hivyo.
Bwana, ukitaka magari, kuagiza magari, fika bingwa wa magari used. Bwana, bei zake ni rahisi, kitonga namna hii. Kama umekanyaga ganda la ndizi. Bwana, neno la mwisho kwa watazamaji wetu, kuwakaribisha ofisini au kuwaambia chochote juu ya bingwa wa magari used.
Bana, mimi nawakaribisha sana na nashukuru sana ndugu zangu wanakuja, wanafika ofisini. Sisi hapa tuna kipengele kabisa, labda nyinyi wateja ndio mtakuja navyo hapa, mtatuletea vipengele, lakini sisi gari ziko bei rahisi sana, kila mmoja apate. Yaani kama una ndoto kumiliki gari, kabla hujaumiza kichwa, anza kufika hapa. Ukifika hapa ni umepata tajiri. Mimi nawakaribisha sana na natakia siku njema.